Wakaazi wa maeneo kadhaa ya mji wa Nakuru sasa wanalalamikia ongezeko la visa vya uporaji kufuatia kuchipuka kwa genge la wahalifu maarufu kama Confirm kutoka maeneo ya Bondeni, Flamingo na vitongoji duni vya mji huo. Taarifa hiyo kwa kina basi anatupasha sasa mwanahabari wetu Evans Asiba.
Pamoja na Nimrod mlivyosema, ukosefu wa usalama katika eneo hili imekuwa kero kubwa kwa wakazi, hasa wafanyabiashara katika eneo hili mji wa Nakuru, wengi wakihofia usalama wao ikifikapo masaa jioni hivi. Hii ni baadhi tu ya operesheni ambayo imeshuhudiwa kwa siku za ambazo zimepita katika eneo la Bondeni, ikifanya wale katika genge maarufu kwa jina maarufu Confirmed wakiweza tu kuhamia katika eneo hili na kuweza kuharibu usalama eneo hili. Na tulie hapa hivi ni naibu mshirikishi wa jimbo la Nakuru ambaye tutakuwa tukizungumza naye tupe zaidi kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa kero kwa wakazi wa eneo hili. Na pengine tu ukianza kwa kujitaja, tuambie, tunajua kwamba kufikia sasa hivi wakazi wanalalamikia usalama wao katika eneo hili, lipi limefanyika hasa?
Kufikia sasa tumekamata watu zaidi ya 29 ambao wamekuwa wakisumbua wananchi hapa kwa hizi barabara, na kazi inaendelea. Na nashukuru sana kama mnasema wametoka huko Kivumbini na wapi wakakuja hapa, ni kwamba ni kazi kubwa imefanyika kuweza kuwa smoke out ama kuwabana katika sehemu za makazi. Sasa wamekuja hapa town, lakini vile tunasema wakihama tunahama, hata hapa tutakuwa, hata tuko. Kwa hivyo tumepanga mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa salama. Tunaambia kwamba wale wanaofanya hivyo, wengine wanajifanya ati ni wale vijana wanaishi kwa barabara ama street boys wanajifanya, lakini tumeweza kujua na tutaweza kuwaandama wote mpaka tuhakikishe kwamba wamewekwa ndani.
Zile ripoti tunazopata ni kwamba wengine wanaweza kujificha kwa hawa vijana wa mtaani, wengine wakiwa na hawa vijana wa mtaani wanawajua, ila hawataki kuwataja kwa sababu pia wanahofia usalama wao wanapoteremka kwenda kulala wanakolala huko chini upande wa bondeni, wanasema kwamba huenda watavamiwa iwapo watawataja. Kuna mbinu zipi mmeziweka kuhakikisha kwamba mmeweza kuwatambua hao?
Kuna habari za kijasusi ambazo tuko nazo, na tunashukuru maafisa wetu wa usalama kwa kazi nzuri wanayofanya. Karibuni tunaingia ndani kabisa ya hao vijana tuweze kujua yule mbaya na yule mzuri, na nataka kuahidi wananchi wa Nakuru ya kwamba usalama utadumu. Ile siwezi kuahidi ni wale waizi ama wale wanaoibia watu hapa. Siwezi kuahidi kwamba wananchi wafanyabiashara wanaotafuta mali zao kwa shida kwa kujikimu wanaweza kukaa chini ati wakae kando ati waone mali yao ikiibiwa wakiangalia.
Hasa wale ambao wameathirika ni wale wafanyabiashara wa matatu, wale wateja wao wanapoingia, wengi wateja wao hasa wale niseme kwamba wa kike wananyang'anywa beti vyao, mkoba zao, na wakienda wanakichukua wanaenda nazo. Ni hatua gani mmeweza kuchukulia kuhakikisha kwamba mmeweza pengine kuwanasa hao wote?
Tumejipanga vilivyo, kuna mipango maalum mahususi ambazo tumeweka, siwezi kuzitaja hapa ndio wasije wakajua, lakini nataka kusema kwamba tumewabana. Kama wametoka huko wamekuja hapa, wanavyosema mchwa ukikaribia kuangamizwa huoteshwa mabawa na kufanywa kumbikumbi.
Haya basi, akimalizia na msemo huo Nimrod, mlivyosikia, huyo ni naibu mshirikishi wa Nakuru mjini Mashariki, akiweza tu kutupa mbinu zipi ameweza, mikakati ipi ameweza kuweka kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wameweza kuhamia katika eneo hili na kuwa kero kwa usalama wa wakazi wao wafanyabiashara katika eneo hili, njia zipi wataweza kuhakikisha kwamba wameweza kupambana nao na kuwatoa mahali hapa. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio langu, jina Evans Asiba.